Shambulizi dhidi ya Wapalestina waliokuwa wakisubiri msaada Gaza laua watu kadhaa. Rais Biden wa Marekani atangazwa kuwa katika hali nzuri kiafya kutekeleza majukumu yake ya urais. Na serikali ya Chad iko katika hali ya tahadhari baada ya shambulizi kwenye idara ya usalama. Habari kamili. Moscow. Rais Vladimir Putin wa Urusi ameziambia nchi za jumuiya ya kujihami NATO kuwa zinachochea kuzuka mgogoro wa nyuklia kama zitawapeleka wanajeshi nchini Ukraine. Akizungumza wakati wa hotuba yake ya kila mwaka kwa taifa, Putin amesema Urusi lazima iimarishe eneo lake la kijeshi la upande wa magharibi baada ya Finland na Sweden kujiunga na NATO. Hotuba hiyo inajiri wakati wanajeshi wake wakiendelea kupata mafanikio katika uwanja wa mapambano nchini Ukraine, nao uchumi wa nchi hiyo ukiyumba kutokana na vikwazo vya nchi za magharibi. Miaka miwili baada ya kuanzisha uvamizi wake dhidi ya Ukraine, nafasi ya Putin imeimarika. Hotuba yake pia inajiri kwenye mkesha wa mazishi yanayopangwa mjini Moscow ya mpinzani wake mkuu Alexei Navalny ambaye alifariki gerezani mnamo Februari 16 katika mazingira ya kutatanisha. Putin, ambaye hakuwahi kumtaja kwa jina kiongozi huyo wa upinzani, mpaka sasa amesalia kimya kuhusu kifo cha Navalny ambacho kilizusha hasira ndani na nje ya nchi. Georgetown, Guyana. Viongozi wa eneo la Caribbean wamesema kuwa waziri mkuu wa Haiti anayekabiliwa na
Kinzhal hypersonic missile complex has not been introduced to the armed forces already, but it is already being used to target the strategic objectives during the special military operation. Zircon hypersonic missile complex has also been used. 5 years ago, we have not even heard about this complex, but now we already use this weapon. We have intercontinental long-range missiles Avangard and laser complex Peresvet in our armed forces. We are finalizing the testing of the missile complexes Burevestnik and Poseidon. These systems proved to be highly efficient. They proved to be unique, and it's not an exaggeration to say that. Sarmat missiles were delivered to the troops, and soon we are going to demonstrate them. We have already proven that we are able to carry out even the most difficult task, to face even the most difficult challenges. For example, we fended off the aggression of the international terrorism. We preserved the unity of the country. We did not allow to dismember it. We supported our brothers and sisters, their will to be with Russia. And this year we are celebrating the 10th anniversary of the legendary Russian Spring. But today, Russian heroes of the people from Crimea, from Sevastopol, from Donbass, their love for the motherland that they preserved through generation is a matter of pride for us. Matter of pride. By standing together, we did not just fend off the global pandemic, but we have also shown that in our society we have such value as the mutual support, solidarity, mercy. And today, when our motherland is fighting for its sovereignty and safety, protecting the lives of our people in Donbass and Malorossiya, the decisive role is played by our citizens, by our tight-knit group, by the loyalty to our motherland. And these qualities were shown in the very beginning of the special military operation, when it was supported by the vast majority of the Russian population, despite all the hardships, because despite all the tragedies, the people stuck with the country's choice, and they are trying to do as much as they can for the benefit of the country.